Aw min qilla yawmaidhin, hii ni kwa sababu tutakuwa wachache siku hiyo. Mtume akasema la, hapana, bala, sio hivyo, bal kathir, lakini kamathali sayl, mtakuwa wengi, lakini kama vile tu matakataka ambayo yamechukuliwa na maji ya Mungu au maji ya mafuriko ya mvua. Kwa hiyo tupo katika wakati mgumu ambao unaotufanya tutafute umoja kwa pamoja na kuwa sawa kwa pamoja. Lakini kwa hapo hawatoacha maadui wa dini hii ya Kiislamu, ima kutumia sisi ama kutumia mbinu zao mbadala za kutufanya sisi tusiwe katika istiqama ya pamoja katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Taban, faqad qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ameshasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, umma huu utagawanyika makundi 73, kulluha fi nar. Mtume akasema makundi 70 yote yatakuwa motoni. Thumma stathna, kisha Mtume akavua, waqala, akasema illa wahida, isipokuwa kundi moja. Ndugu zangu, Mtume anasema huu Uislamu huu umma huu utagawanyika makundi 73, yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Qila wama hiya ya Rasulullah, nikasema ni lipi hilo kundi ya Rasulullah? Kama sasa hivi mimi na wewe tutajiuliza ni kundi lipi hilo? Mtume akasema ni ile kundi ambalo kwamba litakalokuwa kama mimi hivi nilivyo na walivyo hawa maswahaba wangu. Kundi litakalokuwa litakuwa linaenda kama hivi mimi nilivyo mimi leo hii na wanavyokwenda maswahaba wangu, hao ndio watakaookoka. Hatuna budi kulitafuta hilo kundi na tulifahamu. Na ni lipi? Aljamaa. Tumeulizwa hilo kundi ni lipi? Akasema ni kundi ambalo litakaloungana na kushikana na kushikamana katika haki, ambalo ni ahlu sunnati wal jamaa. Ni kundi ambalo linaitwa ahlu sunnati wal jamaa au alfirqatu najia au as-salafu salih au ahlul hadith, ahlul haqqi wattuqa. Yote ni majina ya hili kundi. Kundi hili ndilo ambalo kwamba litakaloweza kufaulu na kuokoka na mtikisiko na mgawanyiko huu, ambalo linaweza kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, Mtume anasema aljamaa, kundi ambalo limeshikana katika haki, kundi ambalo kwamba limeshikana katika usawa. Ndugu zangu katika imani, lazima tuwe pamoja katika haki, tushikamane katika haki. Lakini uelewe jambo moja kwamba swala la kutofautiana, kundi hili ambalo lipo katika haki, ahlu sunna wal jamaa, as-salafia, ahlul hadithi, ahlul athari wattuqa wal huda, mazal hawatoacha kuwa ni wenye kutofautiana katika majambo fulani. Hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema walau nasha, au kama qala azza wa jalla, kwamba lau Allah angelitaka angeliufanya umma wa Kiislamu wote ukawa ni huu, wamazalu mukhtalifin, lakini hawatoacha kuwa ni wenye kutofautiana katika mambo fulani. Wakadhalika khalaqahum, na hivyo Allah ndivyo alivyoumba maumbile yao. Lakini tunachotakiwa katika dini yetu, hata ikitokea tumetofautiana katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya misimamo ambayo laisa minal usuli wa innama minal furu'i, la yanbaghi tafarruq. Ikiwa imetokea tumetofautiana sisi Waislamu ambao tumeamua kufata kundi la haki na kundi la sawa, kundi ambalo alolitaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatutaki Kuachana wala hatutakikani kutofautiana. Maadama tafarraqna au maadama ikhtalafna fil usuli, maadamu hatujatofautiana sisi katika mambo ya misingi ya dini, hakuna sabili ya sisi kutofautiana wala hakuna njia ya sisi kuachana. Walakin limadha nakhtalifu fi umuri alfar'iyya alfuru'i, kwa nini tunatofautiana katika mambo ambayo ya kimataifa? Ninaposema masala ya usulu na masala ya furuu, nataka muelewe Waislamu. Usulu ni mambo ya chini na ya msingi na ya aqida ya dini ya Kiislamu. Ninaposema furuu ni majambo ambayo kwamba hayapo katika aqida wala katika imani, bali ni katika masala ambayo kwamba ibahia au ijtihadia, ni mambo ambayo kisheria na kimtizamo wa Kiislamu yamewekwa katika mlango wa ibaha, yanafaa, hana tatizo, na katika masala ya kujitahidi kwamba hatutakikani sisi tukhtalifiane katika mambo ambayo kwamba au kuachana, kufarakana, kuachana, kukimbiana kwenye majambo tuliotofautiana, mambo ambayo kwamba ni ya furui, mambo ambayo kwamba ni ya kawaida, ambayo haiwezekani watu kukaa mahala pamoja isipokuwa lazima tutofautiana. Hata familia kuna wakati watofautiana mke na mume wakakwaruzana, lakini kufarikiana kwao na kutofautiana kwao na kukhtalifiana kwao hawahimizi kwamba kwa sababu mmekhtalifiana basi wapeane talaka waachane. La, dini inawaambia asabru, wasubiriane, wavumiliane, wakae pamoja, wayatengeneze yale waliokhtalifiana, bali wavumiliane katika hayo. Lakini sio sisi ni Waislamu sana. Waislamu leo tumekuwa baadhi yetu ni watu tunaotumika kuwagawa Waislamu kila siku kwa majambo ambayo ya kawaida ambayo hawezi kumfanya mtu akahukumiwa kwamba huyu amepotea au amekufuru. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakika Uislamu wa sasa tuliokuwa nao unasikitisha. Tumekuwa ni watu wa kumazika, watu wa kupasuka pasuka, watu wa kuachana, watu wa kukimbiana kimbiana katika masala ambayo kwamba hakuna hata mmoja miongoni mwetu ambaye kwamba twaona kwamba huyu ni mshirikina. I'tiqaduna wahida, itikadi yetu ni moja, wa imanuna wahid, na imani yetu ni moja, walakin fi baadhi al-umur nakhtalif, lakini kuna baadhi ya mambo tunatofautiana mtizamo, basi hayo hayo yanatumika tamazzuq baina almuslimin. Ndugu zangu watukufu Waislamu, alaina biljamaa, lazima tushikane katika njia ya dini ya Allah. Kutofautiana lazima, hata maswahaba walitofautiana, lakini laisa bil usuli wa innama fil furu', laisa fil usuli. Walitofautiana maswahaba, lakini si katika masala ya kiakida na kiimani, walitofautiana katika masala ya kiufahamu, katika mambo ya furu' ya kawaida, lakini hawakuwa ni sababu ya wao kugawa umma wa Kiislamu, kuuachanisha na kugawa mapande. Hawakuwa hivyo, na sio kwamba hawakukhtalifiana, wamekhtalifiana, lakini walikuwa wamewezeshwa Uislamu kwamba ni nini. Sisi leo ndugu zangu watukufu Waislamu, tulivyojengwa na mashehe wetu, tumejengwa Uislamu kana kwamba ni uvyama. Tumejengwa katika Uislamu wetu leo na baadhi ya mashehe wetu kana kwamba Uislamu ni upinzani fulani. Maadamu sikubaliana na yule katika jambo fulani, basi tayari natafuta njia, natafuta kundi, natafuta watu kumenyana na yule. Sio Uislamu wetu huu, wala hii sio dini yetu, wala dini yetu si haijatutuma tufanye hivi. Taasisi ya Ansar Muslim Youth Center ni taasisi kongwe sana, na Allah awalipe kheri muasisi walioasisi taasisi hii. Miongoni mwa hao Ni shekhe wetu Allah muhifadhi, Sheikh Salim Abdurrahim Barayani akiwa na wasaidizi wake ambao waliopambana katika azali na azali ya umri wao na jitihada zao mpaka leo hii alhamdulillah, katika ardhi hii kumeenea misikiti ya kisunna. Alhamdulillah, tumefunga safari tumekuja hapa, kuna msikiti wa kisunna ambao uko chini ya taasisi ya Ansari. Kila kitu kiko chini ya taasisi ya Ansari. Lakini sasa hivi kumetokea mambo ambayo kwamba yanasikitisha ndugu zangu watukufu Waislamu. Na mambo haya hayakuanza leo, yalianza toka mwaka 2017 16 katika mji wa Tanga. Fitna ya kumazik, ya kufarriq, ya kukasim, kuwagawanya na kuwatawanya Waislamu walioamua kushikana kwa pamoja na kufungamana katika dawa ya haki na dawa ya kweli. Akaja